Kindiki, nimekuwa mahali hapa kwa huduma, na mimi naye nikaingia TikTok nikaambia Kindiki, sisi sio watu ya kupigwa na bomu, sababu niliposikia sauti yako nikasema sasa ni Kindiki, sio mtu mwingine. Na tunashukuru Mungu maana alikuepusha na yale mambo yalifanyika, na tunashukuru Mungu. So niko na mchungaji wangu anaitwa Reverend Ken, yeye ndio amekuwa mwaminifu katika mapito yote tukiomba mambo ya county government. Yeye amekuwa mwaminifu tukiomba pamoja na yeye na pia na washirika. Bwana asifiwe. So mama wetu, nimesimama hapa maana sababu tunahama, na vile tunahama umana tumekusanyika kwa kifuli, na kama Yesu angekuja leo angesema jua ni yangu, nyinyi ni yangu, kila kitu ni yangu. Lakini sababu ya heshima ya mgeni tukasema tufinyane kwa kifuli, tusemesane pamoja. Ninaomba MCA wetu ya Seker, ninakuomba tu kama mama ya Jesus the Last Hope Ministries ya kwamba tunaomba mabati 70 na tunaomba simiti 50. Mungu akikubariki na Mungu akikutenda mema, tunaomba unaporudi, nafikiri utatuambia jambo, lakini tunaomba kama kanisa mabati 70 na simiti 50. Mungu awabariki. Kwa majina, mimi ninaitwa Irene Chepkemoi Alliance Mama Kano. Ninaona mama ametembea na wageni, ametembea na security yake, atasema jina yake. Ripoti ya Matije ni security yake. Nafikiri wengine mama mwenyewe atatambulisha, lakini ninaalika mama mmoja akuje aseme atakapoalika mgeni. Karibu mama yangu.
Bwana sifiwe kanisa. Bwana sifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi njema. Sisi si wageni wa nyumba ya Mungu. Mahali popote Mungu ni mmoja. Naabudu yule ako hai. Bwana asifiwe. Siku ya leo mheshimiwa amesema lazima ajumuike na nyinyi, aende mlima alete miti, aende msituni alete nini? Ni miti, alafu milima ni mawe, ajenge nyumba ya Mungu. Sasa yeye siku ya leo, kawaida yeye ni mcha Mungu. Yeye si mtu ya kukataa Mungu. Yeye anamuinua Mungu siku zote, kwa sababu hata Mungu naye pia amembariki, amempea, ataenda kiwango kingine. So now anapotumikia Mungu kwa kufanya kazi yake, Mungu naye anamuona kwa njia nyingine. Bwana asifiwe. So kwa wakati huu tuko tunaondoka, tunaenda kanisa lingine. Ndio tumesema tupitie hapa, tumepitia huko ng'ambo, tumeshaona na tumesema ngoja tuseme hai kwa kanisa ndio tuondoke. So namkaribisha yeye akuja aseme neno moja. So namwambia karibu mama.
Makofi kwa Yesu jamani. Yes. Yesu jamani, makofi mazuri. Ndoto yetu siko hapa. Wewe mheshimiwa, najua kuna makofi ile.
Kiwango kingine, kiwango kingine, kiwango kingine. Utukufu, naenda kiwango kingine, naenda kiwango kingine, naenda kiwango kingine. Asante sana. Asante. Asante sana. Kanisa takatifu la Jesus the Last Hope, Wakristo wote wa kanisa hili, nataka kuambia leo Mungu anawapenda sana. Nataka pia kuambia mimi ninawapenda sana. Kwa majina yangu ninaitwa Jane Mengich. Mimi ni MCA kule Seker na nimekuja hapa tukue marafiki, mnisukume mbele kwa ile kiti kingine cha women rep. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama ambaye namtambua Mungu. Mimi ni mama kiongozi ambaye ninampenda Mungu. Kama singekuwa nampenda Mungu ama kama singekuwa namtambua Mungu, singekuwa hata mahali kama hapa leo. Ninyi mnajua nilienda kule Seker nyumbani nikaomba kura. Kura tulibebana sana na watu wengi, lakini kwa sababu Mungu alinipenda na akanipa hicho kiti. Wakati niliingia bungeni pia kukatokea changamoto mingi ya insecurity, lakini niliambia Mungu, sina silaha, lakini wacha niwe na neno lako, maana itasimama na watu wangu watapona. Nilisimama na West Pokot County, tulipitia mambo mingi. Nakumbuka mchungaji, nakumbuka nikasamoniwa na DCI, nikatoroka, nikajaribu kukimbia, nikasema hapana, sifai kukimbia kwa sababu nikitoroka watoto wangu nyumbani wanaumia. Na nikaambia Mungu, ulisema watu wako watakuwa wa kwanza. Nikaambia Mungu, wacha ni face hiyo samoni yangu. Pia ilikuwa inatoka juu kama vile Mama Irene aliwaambia, ilikuwa inatoka kwa CS Kindiki, lakini nika request kwamba wacha nisamoniwe Kapenguria, na alikubali. Na hiyo siku ilikuwa siku mgumu sana katika maisha yangu, lakini West Pokot walisimama na mimi. Mama hapa Irene alisimama na mimi, nikafeel niko na mama hapa town. Hiyo yalikuwa ya hiyo siku. Nilitaka kusema kwa ufupi, Mungu bado anasimama na mimi na Mungu bado anasimama na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata simu jana kama nilikuwa naelekea Chepkope, sehemu za Chepareria Ward, mama akanipigia akaniambia, Monda ni uko wapi? Nikamwambia niko mama, lakini naenda Chepareria. Nikasema nimefinyika kidogo, nikadhani ama ni shughuli yake kibinafsi.
Nikasema niambie penye nitaweza, nitajaribu. Nikaambia kuna shida gani? Akasema hapana, sio mimi. Kanisa langu nataka kuhama kwa rent, nataka kuhama kupossess shamba la kanisa.
Amen.
Nikamuuliza, so shamba mtaka kununua shamba? Ama nasema shamba tumenunua na tumejenga, tumeweka mabati. Nikamwambia yeye kesho ninaenda kule Kishaunet ELCK. Nikaambia.